Kutoka huko mjini Morogoro, mji kasoro bahari au wengine wanapenda kuita mji kasoro meri, kuna taarifa zinazomhusu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawara za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa kuwataka wakuu wa idara ya wilaya ya Mvomero kuchukuliwa hatua za kiutumishi. Taarifa zaidi zinasema Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawara za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, amemuagiza katibu tawala wa mkoa wa Morogoro kuchukua hatua za kiutumishi kwa wakuu wote wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero waliohusika na ukiukwaji wa taratibu za ununuzi katika ujenzi wa shule ya Sokoine Memorial High School huko mkoani Morogoro. Akiongea na uongozi wa mkoa wa Morogoro na halmashauri ya wilaya ya Mvomero Machi mwaka 2022 wakati akifanya ukaguzi wa miradi inayotekelezwa katika halmashauri hiyo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema kuwa kumekuwa na dosari katika manunuzi ndani ya halmashauri ya Mvomero, akiongeza kuwa serikali imetoa fedha nyingi katika utekelezaji wa maendeleo kwenye wilaya hiyo, lakini kumekuwa na dosari inayosababisha miradi mbalimbali kukwama na kutomalizika kwa wakati. Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliendelea kufafanua zaidi kuwa kwenye unukuu wa bei kabla ya kupatiwa idhini na mkurugenzi wa halmashauri kumekuwa na dosari ambapo bei imekuwa ikitolewa ndipo idhini inafuata baadaye, jambo ambalo halikubaliki katika sheria ya manunuzi. Pia katika kuleta mzigo kwanza ndipo local purchasing order kusainishwa, ambapo nayo ni kinyume cha taratibu, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa fomu vivuri badala ya fomu halisi. Mheshimiwa Bashungwa aliendelea kusema dosari nyingine katika upande wa manunuzi ni kuwa upo ushahidi unaoonyesha uteuzi wa zabuni kupewa kazi wakati hawakujaza fomu wakati wa kutafuta wazabuni, hivyo kuashiria udanganyifu katika manunuzi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila pembe na kona ya nchi ya Tanzania, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.